Tekla Mtobesya ni daktari bingwa wa magonjwa ya damu katika hospitali ya kanda ya rufaa ya Bugando. Himofilia huu ni ugonjwa wa kurithi ambao unasababishwa na upungufu ama ukosefu wa chembechembe ama protini ya kugandisha damu, hivyo kupelekea mgonjwa mwenye hili tatizo kutoka damu bila kukatika ama kutoka damu kwa muda mrefu akiumia, na saa nyingine inaweza ikatokea hata kama hajaumia. Nini dalili za ugonjwa wa himofilia? Dalili tunamgundua mgonjwa wa himofilia, tunaweza tukaanza kuhisi toka mtoto anapozaliwa, wakati wa kujifungua pale kitovu kinapokatwa. Kama ni mgonjwa na himofilia, ile himofilia kali, pale anapokatwa kitovu damu itatoka muda mrefu, itachelewa kuganda. Pia anaweza akatoka na amevilia damu labda kwenye huku kwenye kichwa, kwenye hivi scalp ambayo tunaita hematoma. Lakini pia wakati anaanza kutambaa anaweza akawa anapata viuvimbe kwenye joint hasa za magoti na za mikono. Anapokuwa anatambaa anaweza kuwa anavimbia. Ule uvimbe inakuwa ni damu ndio imevujia mle kwenye hizo joints. Pia anaweza akawa wakati wa meno yanapoota, akawa meno yanapoota yakaanza akawa anatoka damu. Anatoka damu ambayo haikatiki, mwisho anapelekwa hospitali kwamba ana upungufu wa damu. Na pia wakati wa tohara, mtoto kama ni wa kiume anapoenda kutahiriwa, damu inaweza ikatoka pia muda mrefu na kusababisha pia upungufu wa damu. Lakini anavyoendelea kukua, labda ni michezo ile watoto wanavyocheza, labda ameanguka, amefanyaje, anaweza pia mkaona amevujia damu kwenye sehemu aliyoumia, kama ni joint ama ni kwenye msuli, ama saa nyingine kama akichapwa anaweza akavimba, akaona hiyo ni damu imevujia pale. Lakini pia anaweza akavilia damu kwenye sehemu nyingine ambazo hata hatuwezi tukaziona kwa urahisi, kwa mfano kwenye kichwa, kwenye ubongo. Kwa hiyo ambapo atakuja tu labda mgonjwa himofilia umemuona anapata tu labda kichwa kinamuuma sana. Saa nyingine inaweza ikavujia pia kwenye uti wa mgongo na kusababisha labda akapata shida kama itakuwa ni kubwa sana ile damu iliyovujia pale iliyojikusanya ikawa kubwa sana, inaweza kusababisha akashindwa hata akaparalyze, yani akashindwa kutembea na kucontrol mkojo na haja kubwa. Tunatoa matibabu ya kurudisha ile protini ambayo mgonjwa atakuwa hana, ambayo hii tunaipata kwa kitu ambacho dawa ambayo tunaita factor replacement. Kwa hiyo anapata ile aina ya protini ambayo hana.
Naitwa Dr. Irene Mteta, daktari bingwa wa magonjwa ya damu katika hospitali ya rufaa ya kanda Bugando. Ningependa kuwataarifu wananchi wote kwamba tumefungua kliniki ya himofilia hapa katika hospitali yetu ya Bugando. Kliniki hii inapatikana siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi ya kila wiki. Vipimo vya himofilia pamoja na matibabu ya himofilia yanapatikana bure. Karibuni sana.